Fallahumma allimna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Allahumma arzuqna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin. Ndugu wa Kiislamu, mikusanyiko katika dunia hii ni mingi sana, aina mbalimbali. Kuna mikusanyiko ya kisiasa, kuna mikusanyiko ya ibada pahali pengine, kunao mikusanyiko ya Waislamu katika vitu vingine, lakini pia kunao mkusanyiko wa kusaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaamali bitaamulin wa tadabburin, utapata katika mikusanyiko yote ukihudhuria kuna namna ya tashwishi, lakini unapohudhuria katika mkusanyiko wa kuswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta kuna utulivu wa hali ya juu. Na hili twalishuhudia sasa hivi. Angalia hii jamaa ambayo imekusanyika hapa, ni utulivu ulioje, ni raha iliyoje twahisi katika nyoyo zetu. Kila mmoja katika sisi ametulia, ameacha vya kuacha, ameacha raha zake, ameacha mambo yake, amekuja katika jumuiko la kusaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, lengo ni kulipwa? Ni kupatiwa mapesa? Tumewasikia hapa Sheikh Mas'ud ambaye ni msomaji wa ulimwengu mzima. Ustadh Ramadhani, umepatia pesa ngapi kuhudhuria hapa? Amehudhuria majanan kwa sababu ni jumuiko la kupata itmiinan, la kupata utulivu. Sheikh Muhammad Khamis namuona pale, ni muimbaji mkubwa sana, ana uwezo sasa hivi kupiga simu, kuchukuliwa, kupelekwa, njoo uimbe, lakini akaacha yote, amehudhuria hapa. Je, amelipwa? Amekuja hapa katika jumuiko la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili apate itmiinan. Na sote tumekata masafa, tumeacha ya kuacha. Wengine tuko katika mitihani, tuko katika maandalizi ya hafla na mengi, yote tumeyaacha kuja katika kushiriki katika mkusanyiko huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini usiwe ni mkusanyiko wa utulivu? Na wakati ambao tumemkusanyia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ali Al-Habshi rahimahullah katika kasida yake marrat ayyamuna fi khairi aishin wa ahna nahmadullaha kullun qad balagh ma tamanna, alisema maneno haya: jamu fihi ijtama'na wa fuzna bi ru'yah, jamu fihi dhahara ismuhu wa rasmuhu wa ma'nah. Mkusanyiko tumekusanyika ndani yake, wafuzna bi ru'yah, tumefaulu, tumenali saada, tumefuzu bi ru'yah, kwa kumuona Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wakimuona mtume ayanan, na mimi na wewe tufanye bidii. Zamani tunapohudhuria katika vikao kama hivi, tumuhudhurishe Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamuona Sayyiduna Muhammad, imma kumuona hisiyan au maanawiyan. Wafuzna biuyah. Tufanyeni bidii zamani tunapohudhuria, ndugu wa Kiislamu, katika vikao kama hivi, tuone faida na natija ya vikao kama hivi. Huu ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni shahru Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kizuri ayuha almuslimun, zamani utakapofanya kitu ambacho kitu kile cha husika katika siku ile au katika masiku yale au katika miezi ile, huwa ni raha sana. Waweza ukakifanya kitu siku zote wewe, lakini ikifika siku yake ambacho ni hasa kwa siku ile, ukikifanya basi utasikia raha sana. Sisi twasoma maulidi, labda yaumian Dar es Salaam na ndani ya Mombasa kwa soma maulidi, lakini wakati unapofika mfungo 6 tarehe 12 wahisi vipi wewe? Wahisi kitu gani? Sababu ni nini? Ndio siku halisi aliyefanya nini? Aliyezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile furaha zote ambazo kwamba yaumian waenda kwenye maulidi wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ikifika mwezi wa 12 hutaghayyar binadamu wote, ulimwengu mzima hubadilika. Kwa sababu ni nini? Ndiyo siku yake ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna raha kufanya kitu katika siku yake, ni raha sana. Sisi twaisoma Al-Qur'anul Karim au hatuisomi? Twaisoma Al-Qur'anul Karim, lakini ukifika mwezi wa Ramadhani twaisoma zaidi. Sababu ni nini? Ni shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Qur'ani ndipo penyewe ilipoteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja huwa usikia raha, achukua mswahafu wake, apanga wakati wake, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana. Kwani huisomi siku zote Al-Qur'an? Waisoma kwa lakini sahihi ndi wakati wake. Siku zote tumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndimi zetu zimekuwa ni majimaji kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu atuzidishie. Lakini je, wajua swala hii ambao tumeamrishwa mwezi wake iliyoteremshwa aya ni mwezi wa Shaabani? Kwa hivyo tufanyeni bidii, tufanyeni wingi, tukithirisheni katika mwezi wa Shaabani kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni nini? Sababu aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii imeteremka katika mwezi huu wa Shaabani. Adimi salata ala nabii Muhammad faqabuluha hatmun bighairi taraddudin a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.